Hello my people, hello my beautiful people. Guys, niko hapa kwa Jimmy Official na kuna wengi mmeona kwamba Jimmy akowapi, kuna wengi mnalia Jimmy. Guys, me too I'm crying Jimmy. Guys, mimi pia nalia Jimmy. Jimmy, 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 Jimmy. Jimmy amekuwa ndugu yangu. Tumekuwa na yeye siku mingi guys, tumekuwa na yeye kwa tangu utotoni. Hmm? Tumegrow na Jimmy, eh? So kitu ambacho guys imehappen ni kitu mbaya sana, ni kitu mbaya sana sana. Guys, sina nguvu penye niko hapa. I don't have even energy to talk here. Umeona? Because Jimmy vile guys amechukuliwa, shocking to guys. Eh? Ulikuwa seme leo guys, seme leo mtu leo kwa leo kiasi hivi usikie mtu amepotea. Umeona? So for now guys, this channel I'm the one managing it. So when you see that nime comment pale chini nasema pole, I'm the one commenting it because camera lady wa Jimmy ule ambaye anaongea na yeye huyu hawezi fanya mambo na kucomment. You can say Jimmy, kumbe si Jimmy ni mimi. Jimmy anapotea. So guys, tuko maombi, hope mmeona vile mambo iko and we are still keeping you update and we are still praying for Jimmy to come back. Power Jimmy, power, power, power Jimmy, power, power. Jimmy must be okay na mpaka tumpate. So guys, let's support each other. Tushikane mikono, si wote mikono hivi, Jimmy apatikane. Alafu meanwhile, gicha guys, kwa hii Jimmy Official, let's subscribe tufike 1K subscribers, eh? Because we are going in a tough mission. Jimmy lazima tumpate because guys, ni uchungu zaidi, ni uchungu sana kwamba mmekuwa in a same mission, then mmoja wenu anachukuliwa and then that nini ambayo ilikuwa tuko nayo inakuwa tena inaharibika tena. Jimmy amechukuliwa, now hii ni a fresh mission tena guys. Umeona sasa ni kazi ngumu. Umeona? You pray for us. Mtu guys, mtuombee. Mtuombee. Chisaka pia yeye ni mgonjwa. So ni mimi niko hapo strong man hapa hivi. Hmm? I'm the one to manage everything. Angalie kwamba kuko sawa. Angalie huku kuko sawa. Kama Clone juzi. Clone juzi guys alikam. Kukuja kwake ilikuwa kuja kuokoa yule mtoto. Clone pia guys, umeona guys, saa zingine pia ukiona pia Mungu ameona uovu mingi sana imefanyika. Clone alikuja na hasira kwa maana ameona kiumbe mtu mchanga anachukuliwa bwana, anawekwa hivi kwa msitu hivi. Guys, ni mbaya na huku bad mbaya sana, umeona? So meanwhile, kwa wale ambao mmeingia saa hii kwa live chat mmejoin, hmm? Hapo juu kuna watu wanaongea, tafadhalini tuanze kuombea Jimmy, tuombee Jimmy because hatuwezi kula Jimmy akihangaika, hatuwezi tembea Jimmy akiwa kwa shimo. Kwanza guys, nimesikia kwamba Jimmy atakuwa ndani ya shimo for 3 days, na mimi I must stand firm and I know Mtume Olum, Clone watakuja and they will help us in this mission. Hallelujah. So guys, hii ni just a few update ambayo nawaambia about Jimmy. So the main video mtaangalia kwa Ibra Show, kwa Chisaka, kwa Mr. Makoti. Saa hii ni Mr. Makoti because hiyo ingine ilienda. So guys, najua mmenisikiza na Mungu awabariki sana guys. Kwa wale ambao mmeingia saa hii, pray for Jimmy. #PrayForJimmy. Jimmy lazima tumpate kwa neema Mwenyezi Mungu. Amen, amen. Guys, let's subscribe. Bye.